Katika tatizo hili la homa ya mapafu na mafua makali au COVID-19, dunia nzima imetaharuki kwa kuwa hatuna chanjo wala dawa ya kutibu, na kwa jinsi hiyo mbinu mbalimbali zinatumika kujikinga ili tusiambukizwe au tusijiambukize, lakini pia wale walioambukizwa kuweza kuwanusuru wasife. Kila nchi inatumia mbinu mbalimbali kutegemeana na uwezo na rasilimali walizonazo. Ugonjwa huu ulianzia China na hususan katika jiji la Wuhan katika jimbo la Hubei. Wachina pamoja na teknolojia yote walio nayo ambayo ni kubwa kuliko sisi Tanzania, lakini ilifika mahali wakarudi nyumbani, wakaangalia dawa zao za asili na ndizo zilizowasaidia kuweza kuzima maambukizi yale makali yaliyokuwa yanasonga mbele kwa kasi kama moto ulioko kwenye mbuga iliyokauka. Lakini tunaangalia pia nchi za Ulaya hususan Italy, Uingereza, wenzetu wa Irani na hata Marekani wana mbinu zao ambazo wamezitumia au wanaendelea kuzitumia kupambana na COVID-19. Sisi Tanzania na Afrika hatukutofautiana sana na nchi hizo. Tuna mbinu zetu mbalimbali za kiasili ambazo tumerudi kuziangalia upya tuone namna gani zinaweza kutusaidia na kutufaa. Katika mbio hizi au katika harakati hizi, kwa bahati nzuri wenzetu wa Madagascar walikwenda haraka zaidi na wakafanikiwa kupata hii COVID-19 organic au CVO ambayo leo sisi jana tulienda kuichukua tukiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri, na itafanyiwa mapitio ya uchunguzi kiutafiti na kisayansi ili kuweza kuona au kubaini namna ambavyo tutaweza kuzitumia, na kwa kufanya hivyo tutaweza kusaidiana vizuri na wenzetu wa Madagascar. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali na kutamka dhahiri hadharani kwamba turudi nyumbani tuangalie tiba zetu za asili zina uwezo kiasi gani. Niwaambieni ndugu zangu wanahabari na wananchi mnaonisikiliza, tulijisahau tu tukadhani tupo mahali salama, lakini nishukuru pia jamii ya Kitanzania haijatupa mila na desturi zake katika tiba. Kwa jinsi hiyo, kama kuna Wasambaa, Wambugu au Wapare hapa, mtaelewa kuna magonjwa yanaitwa kambaku kule kwetu milimani, hasa Mtae kule, Lushoto yote ile. Na kambaku haipati tiba nzuri hospitalini, lakini ukipata dawa ya asili kambaku inaondoka katika kipindi kifupi. Kwa hivi dawa kama zile tunazihimiza, tunazihamasisha ziletwe rasmi ili zifanyiwe kazi kupitia maabara ya mkemia mkuu wa serikali na baadaye kupitia NIMR ili tuweze kukubaliana kutumika kwa watu wengi zaidi. Aidha, hapa mnaona kuna sio kibuyu bali ni dumu kama lita 3 au 2.5, lakini 3. Hii ni dawa imetolewa na mganga wa tiba asili ambayo imeletwa NIMR na baada ya muda mfupi itapelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ili iweze kufanyiwa uchunguzi. Labda kupitia hadhara hii na kupitia vyombo hivi vya habari niwahimize wenzangu wafanyakazi katika sekta ya afya, waratibu wa tiba asili wa halmashauri zote Tanzania bara, waratibu wa tiba asili wa mikoa yote 26, waganga wakuu wa halmashauri zote 184 na waganga wakuu wa mikoa yote 26. Turatibu vizuri uitikio wa waganga ambao wamejitokeza kutoa taaluma yao Kutoa rasilimali dawa zao ambazo ni adimu na kwa kweli ni gharama kubwa wanazitumia, ili ziweze kufanyiwa uchunguzi na utafiti, ili tuone katika hili suala la COVID tunawezaje kuondokana nalo kwa kutumia dawa. Wengi hawaamini kwamba chloroquine inatokana na miti ya kwinini. Wale wanaotoka Lushoto, wanaotoka Mufindi, ni kwinini mnaijua, na ndiyo inayotengeneza dawa ya kwinini, na ndiyo inayotengeneza dawa inaitwa quinidine kwa ajili ya matatizo ya moyo. Sisi kwa mahali fulani ni kama tulijisahau, tukasema hii tuendelee kuuza magome nje ili watuletee dawa halisi. Sasa hili nafikiri Mheshimiwa Rais wa sasa tunalifikiria tofauti. Fivi au pakanga kwa wale mnaokijua Kiswahili ndio inayotengeneza alu, sehemu ya alu ile arinete, artesunate, aritha, artemitha. Pakanga ndio inayotengeneza hivi. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini sasa tuna pakanga kila milima ilipo, kwa nini tusitengeneze dawa? Kwa hiyo tulijisahau, ni kurudisha tu fikra tuweze kurudi pale ambapo tunaweza. Wenye matatizo ya moyo wanatumia kitu kama dawa inaitwa digoxin, inatokana na mmea ambayo inaitwa Fogloves, inapatikana kwa wingi kule Rungwe. Kwa hiyo unaona kabisa tunaweza. Waratibu wote wa tiba asili wa halmashauri na mikoa, waganga wakuu wote wa halmashauri na mikoa wawaratibu vizuri waganga wa tiba asili wanaojitokeza kutoa dawa zao, elimu zao na taaluma yao katika hili suala la COVID ili tuweze kupambana kikweli kweli. Silaha bora ni ile iliyoko mkononi mwako.